Swali la kwanza ambalo linanitatiza ni hili ambalo muda wa kuandaa ibada. Kwa mfano mtu anaombea ibada kuanzia nyumbani, labda anakemea roho za usingizi, anakemea labda roho zile zinazofanya watoto wasumbue katika ibada. Lakini unakuta ibada inapoendelea, kile alichokiomba na ambacho anakiona katika ibada ni tofauti. Ameomba kukemea roho ya usingizi kwamba itoke isiwepo katika ibada, lakini ibada inapoendelea watu wanasinzia na fujo kanisani zipo. Sasa unajiuliza kwamba yale maombi yote niliyoomba inamaanisha Mungu hajayasikia?
Kitu kikubwa ambacho unatakiwa kukijua kuhusiana na hilo swali, jua kwamba kwa nini kwanza unaombea hiyo ibada. Maana ukijua kwa nini naiombea ibada, utajua pia kwa nini yale maombi yako yanakuwa labda hayatimii au hayafanikiwi. Tunaombea ibada kwa sababu gani? Unajua watu wengi hapo tunashindwa kuelewa. Ibada tunazoziombea, tunaombea kwa sababu kuna vita, kuna majeshi ya pepo wabaya. Shetani na kabineti yake huwa hawapendi kuona ibada ya katika roho na kweli ya kumwabudu Mungu aliye hai inafanyika. Kwa kitendo cha kuombea ibada, tunakuwa tuko tunavunja au tunapigana na zile roho ili ziweze kushindwa kwa jina la Yesu. Malaika wa Mungu aweze kushuka na kuziharibu zile roho ili ile ibada iweze kufanikiwa. Sasa swali lako ni zuri. Kwa nini umeishaomba kukataa hizo roho lakini haziondoki, labda za usingizi? Si kwamba kipindi unaomba Mungu hasikii. Kama unaomba katika roho na kweli, na kama kweli wewe ni mtakatifu na unamwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unapoomba ni kweli Mungu anasikia. Lakini kuna jambo moja la msingi ambalo nataka tuliangalie. Tunapomaliza kuomba nini tunafanya? Watu wengi wakishamaliza kuomba katika ulimwengu wa roho yanakuwa yameishamaliza kutendeka muda huo. Lakini yale ambayo yametendeka katika ulimwengu wa roho ili kuja katika ulimwengu wa mwili kuna process. Na shetani huwa anapinga hapo. Yameishatokea kwenye ulimwengu wa roho, lakini kwenye ulimwengu wa mwili bado. Hapo ndipo ambapo mara nyingi adui anapokuona umerudi kulala, anapanda magugu. Anapandaje magugu? Anaharibu kile ambacho haswa ulikuwa umekiombea. Hebu nitakusomea kitabu hiki cha Yohana sura ya 10 mstari wa 10, ambapo unasema mwivi haji ila aibe, kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Yaani kazi ya shetani ni kuiba, kuchinja na kuharibu. Anaiba nini? Anachinja nini? Anaharibu nini? Anachokuwa anakiharibu shetani, anaharibu, anapigana na yale maombi haswa ambayo wewe unakuwa umeyaomba. Katika ulimwengu wa roho ni kweli kabisa lile jambo linakuwa limetendeka. Lifunike kwa damu ya Yesu. Omba uweza wa Mungu uweze kusimamia. Omba ulinzi wa Mungu kwa hicho kilichotendeka kwenye ulimwengu wa roho. Kwanza wewe uamini kwamba kimetendeka. Lakini jambo la pili, ukiombee Mungu, ninakifunika. Naomba ulinzi wa malaika zako na damu yako, ili kwamba hiki kitu ambacho nimeombea Mungu, ambacho wewe umekwisha jibu tayari, kitokee katika ulimwengu wa mwili pia. Shetani anakuja katika ulimwengu wa roho kuharibu. Na ndio maana unapoombea, unarudi kanisani unakuta mazingira sio yale uliyoomba. Si kwamba Mungu hakusikia. Kipindi wewe unalala, shetani alipanda. Anasema walipanda mbegu njema wanafunzi wa Yesu wakalala. Shetani naye akaenda akapanda mbegu iliyo mbovu, akapanda magugu. Walipoamka wakamuuliza Yesu, yamepataje kuota magugu wakati ulipanda mbegu iliyo njema? Yesu anawajibu, anawaambia, ni shetani ndiye aliyepanda wakati mlipokuwa mmelala. Kwa kitu cha msingi cha kuzingatia, tujue maombi katika ulimwengu wa roho ni kitu halisi. Unaposema na kupiga, unapiga kweli. Unaposema nachoma, unachoma kweli. Katika ulimwengu wa roho ni kitu halisi. Ujue ukimaliza maombi uamini kwamba hicho kitu kimeshatendeka. Anasema utakaposali aminini kwamba yamekuwa yenu nayo mtayapokea. Jambo la kwanza, watu wakishamaliza hawaamini kwamba kweli ile roho ya usingizi kanisani itatoka.
Sio tu kutokuamini, wengine atakuwa ameisha amini, lakini bado pamoja na kwamba ameamini hajafunika kwa ulinzi wa malaika yale maombi. Kwa hiyo tunashauriwa kusema Bwana Yesu, asante kwa sababu umekwisha jibu, roho za usingizi zimepigwa, sasa ninaomba ulinzi ili haya maombi katika ulimwengu wa mwili yatokeze jibu. Sasa sijajua kama nimeelewa.
Nimeelewa Pastor. Lakini swala la pili ni hili. Kwa mfano mtu anaenda kanisani akiamini kwamba anaenda kupata maombi juu ya jambo fulani linamsumbua. Kwa mfano labda ana changamoto katika ndoa, haina amani, moto mkali nyumbani.
Muongo.
Hivyo anakuja kuombewa. Lakini baada ya maombi anarudi nyumbani, hali inakuwa imebadilika. Ni changamoto zaidi, kama amani ndo haipo kabisa, imetoweka. Sasa pale shida inakuwa ni nini?
Swali lako ni zuri, lakini maelezo ni haya haya, yana upana wake tu kulingana na swali lenyewe. Kama mtu ameombewa, ni tabia, labda ana tabia za ovyo, labda ni ana roho ya ukahaba imtoke, au labda kama hivyo unavyosema wewe kwamba ndoa inasumbua, alafu unasema kwamba akishafanya nini?
Akisha kuja kuombewa, anarudi nyumbani, hali inazidi, inasumbua zaidi.
Ehe. Kwa nini ndoa inasumbua? Ukijua kwa nini ndoa inasumbua, na hilo swali limejibiwa. Mara nyingi ndoa inasumbua kwa sababu tatu. Sababu kubwa inayofanya ndoa isumbue ni kutokuwajibika. Yaani mtu kutokujua majukumu yake au anayajua ameshindwa kuwajibika. Sababu ya pili inayofanya ndoa isumbue ni kutokupendana. Na sababu ya tatu inayofanya ndoa isumbue mara nyingi inakuwa ni shetani ameingilia. Ni kwamba lazima uwaite, lazima uwaeleze, kama ni mke au ni mume, apewe hiyo darasa, ambiwe kwamba bwana, ndoa yako inasumbua kwa sababu wewe huwajibiki. Unaona? Ndio jambo kubwa la msingi. Lakini pia kuna sababu za kutokupendana. Walijamiana, mmoja akapata mimba, huyu mwingine akafukuzwa, nenda kakae naye. Hiyo pia inaweza ikasaidia, ikachangia sana ndoa ikasumbua. Na hata akiombewa bado, kama anaombewa aombewe nini? Julikane kwamba lazima Mungu ahusike ili wale watu warudi wapendane. Lakini jambo la tatu inakuwa ni shetani. Shetani hapendi kuona ndoa iwe na amani, ndoa iliyobarikiwa shetani huwa anaipiga isiwe na amani. Sasa kwa mfano, kama sababu ni shetani hataki ndoa iwe na amani, si ndivyo?
Amen.
Kama shetani hataki ndoa iwe na amani, cha kufanya ni kujua haya maombi ambayo tunayofanya sisi wachungaji au mapasta tunapowafanyia watu, tunakuwa tunaombea nini? Tunakuwa tunapiga ile roho ambayo inasumbua hiyo ndoa. Na tunapoipiga ile roho ni vita. Inaweza ikarudisha mashambulizi na ukaendelea tena kuomba. Amri ilitolewa kwamba wewe upewe haki yako, lakini mkuu wa Uajemi alituzuia. Kwa hiyo cha kwanza ni kutokukata tamaa. Lazima unaporudi wakuta moto unawaka, amini kwamba pamoja na kwamba moto unawaka, ili jambo nililoliombewa limeisha fanikiwa, na uendelee na yale maombi bila kukata tamaa, ili kwamba katika ulimwengu wa roho ile nguvu ya maombi iendelee kufanya kazi, malaika wazidi kukupigania, hatimaye lile jibu litokee. Hebu nikusomea hapa Daniel 9:20. Anasema hivi: naam, nilipokuwa nikinena katika kuomba, mtu yule Gabrieli niliyemuona katika njozi hapo kwanza akirushwa upesi, alinigusa panapo wakati wa adhuhuri. Akaniagiza, akaongea nami akasema, E Danieli, nimetokea sasa ili nikupe akili upate kufahamu. Mwanzo wa maombi yako ilitolewa amri, nami nimekuja kukupasha habari, maana wewe unapendwa sana. Basi itafakari habari hii ya kuyafahamu maneno haya. Unaona, ilitolewa amri kwamba Danieli sasa apewe kile ambacho alikuwa akiomba, maana alikuwa amefunuliwa siri na Mungu.
Kwamba wale watu wametiwa utumwani, lakini muda wa kutiwa utumwani wana wa Israeli umeisha, wanatakiwa wawe huru, lakini muda umeisha na bado hawajawa huru. Danieli katika kuvisoma sana vitabu akapata maarifa hayo. Unaona, Danieli anapoazimia kuomba, malaika Gabrieli anasema tangu ile siku alipoazimia kuomba, Mungu alijibu, lakini yale majibu hayakuonekana wala hakuyapata. Hebu ya 10 mbele nikuonyeshe kitu ambacho sasa kitasaidia zaidi. Mstari wa 11 hadi wa 12 hadi wa 13. Akaniambia, e Danieli, mtu upendwaye sana, yafahamu maneno nikuambiayo, ukasimame kiwimawima, maana kwako nimetumwa sasa. Na uliponiambia neno hili, nalisimama nikitetemeka. Ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana huyo Mikaeli, mmoja wa wale wakuu wa mbele, akaja akanisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na ufalme wa Uajemi. Unaona haya maneno?
Amen.
Haya maneno yanamaanisha nini? Danieli anaazimia kuomba. Danieli anamuomba Mungu. Mungu mbinguni anajibu. Anatuma na malaika wa kusimamia yale majibu. Lakini yale majibu yanapokuja kwa Danieli yanazuiliwa. Kumbuka shetani ana sifa kuu. Jina lake anaitwa mleta vizuizi, mpingamizi, mpinzani. Kazi yake ni kuua, kazi yake ni kuchinja, kazi yake ni kuharibu. Kwa hiyo unapokuwa tayari umepewa na Mungu, hapo ndipo vita hasa inaanza. Unaona, anazuiliwa malaika, wanapigana malaika na mapepo ya Uajemi ili asilete. 21 akiwa bado amefunga, bado anaomba, hakuona chochote. Kama jinsi ulivyouliza swali, unaombewa, unarudi nyumbani, moto ni ule ule, mme haelewi au kama ni mke haelewi, unajiuliza mbona nimeombewa? Sasa huyu Daniel naye aliomba siku 21 kimya, siku ya 24 ndipo malaika Gabrieli anamtokea. Tena namwambia, nimekuja kupasha hii habari, lakini bado naenda kuzidunda. Unaona, Daniel anakuja kupata ushindi baada ya siku 24. Lakini ule ushindi ambao Daniel anaupata, aliupata ile ile siku ya kwanza. Lakini kwa sababu ya vita ambayo inaendelea katika ulimwengu wa roho dhidi ya majeshi ya pepo wabaya wa giza hili, ndiyo maana unaona yale matokeo sasa hayakupatikana kwa haraka. Kwa cha kwanza, lazima uwe mvumilivu na lazima uamini kwamba kile ulichoombewa kipo. Lakini pili, lazima yale maombi ambayo unaomba yaendelee, kwa sababu katika ulimwengu wa roho panakuwa na vita kubwa. Wengi akishaombewa, akirudi nyumbani moto ni ule ule, anahama kanisa. Ngoja nikaombewe kule, hapa pameshindwa, si ndivyo?
Amen.
Akienda kule tena akiombewa, hapa naona upako sio mwingi, nihamie kule, si ndivyo?
Amen.
Lakini pale wanachoshindwa kuelewa ni kwamba aina ya jambo lenyewe unaloomba ni jambo gani unaomba au unaombewa. Kama lina vita kubwa, lazima ujue kabisa namna ya kuvumilia, namna ya kuendelea na hayo maombi ikiwa kweli una imani. Kwa hiyo kama unataka ushindi haswa, hapo ndipo penye ushindi. Lazima uendelee kuamini kama Daniel. Lazima uendelee kujua sifa kuu ya shetani. Na wakati mwingine unaweza ukaombewa kweli na yale mambo yakakaa vizuri, lakini wewe mwenyewe ukawa bado ni mtumwa wa dhambi. Yaani shetani ana uhuru na wewe. Yaani bado unaishi maisha ambayo ni maisha ya kipagani. Ni lazima ile tatizo litarudi tena kama linaletwa na shetani, maana atapitia kwako wewe ambaye ni mlango, ambaye ni chombo chake. Tunashauriwa tunapomuomba Mungu ili yale mambo yaishe na kuondoka kabisa, tuwe na imani, tuwe na uvumilivu, tuendelee kuomba na kung'ang'ania na kupiga. Maana Yesu anatoa mfano, anasema alitokewa na mtu rafiki akamuomba mkate usiku. Yule mtu akagoma kufungua, yule rafiki wa nje akaendelea kugonga sana. Akasema hakufungua kwa sababu ni rafiki, ila kwa sababu amemsumbua sana. Anasema ndivyo muombe hata na ninyi. Kwa maombi yanayoshauriwa hapo ni kung'ang'ania lile jambo ambalo unaliona kwamba kama umeliomba na bado unaona majibu hayajao katika ulimwengu wa mwili. Amini kwamba yameshatokea katika ulimwengu wa roho, lakini kuna vita. Na ndio maana tunagombana maombi ya rohoni, tunaomba, tunaomba, tunakemea mapepo yanayozuia. Na ukifanya hivyo utakuwa Ushindi kila siku.
Amina Pastor, nimekuelewa. Lakini nina swali jingine pia. Swali hilo ni kwenye habari ya mikutano au ushuhudiaji. Mungu anaweza akawapa maelezo kwamba mwende mkafanye mkutano mahali fulani au mkashuhudie mtaa fulani. Lakini katika kwenda kushuhudia huko, mnaenda mnashuhudia lakini hamna hata mtu ambaye ameokoka. Sasa hapo pia sijaelewa. Pana kusudi pale, kuna watu waliokusudiwa labda kuokoka, lakini unakuta hamna hata mmoja ambaye ametoka kwa ajili ya kuongozwa sala ya toba. Sasa sijajua hiyo inakaaje.
Yaani inakaaje kwamba
Je, sababu kubwa inakuwa ni nini? Au shetani anakuwa amezuia, au wale watumishi wa Mungu hawana nguvu za Mungu? Hapo naomba.
shida katika mikutano ya Injili wengi huwa tunaelekea kwenye mavuno, lakini Mtume Paulo anaonesha kwa habari ya mikutano ya Injili iko ya aina mbili. Kuna mkutano wa kupanda na kuna mkutano wa kuvuna. Kama hilo eneo ambalo unakwenda kuhubiri hawajawahi kusikia Injili kabisa, ni ngumu siku hiyo hiyo unayohubiri wewe watu waokoke, kwa sababu watu bado wanaitafakari imani yako. Watu bado hawana imani na imani yako, hawakujui wewe ni nani, umetokea wapi, na hicho unachokisema ni kitu gani. Kwa hiyo itachukua muda kuendelea kuwaeleza na kuwaonesha hicho unachokihubiri kwa vitendo. Kama unahubiri upendo wa Mungu, waoneshe huo upendo, wauone, ndipo watavutika na yale matendo yako, baadaye wataokoka. Lakini pia hii mikutano kama nilivyokuambia ina aina mbili. Kuna mikutano ya kuvuna. Umewahi kuhubiri hapo, umewahi kuhubiri hapo. Kuna siku utakwenda, sasa watu wataitikia kwa sababu wamekujua, wameona unavyoishi ni sawa sana injili yako, wameona wewe unachokisema ndivyo unavyoishi, au la, wameelewa kile ulichokihubiri kwa muda mrefu. Hapo utaona matunda. Kwa hiyo sababu inakuwa pia ya pili ni nguvu za Mungu. Watumishi wa Mungu, ukikosa nguvu za Mungu, mtu hadi anakuja kuokoka, mapepo yanayomtawala, kwa sababu Biblia inasema wazi kwenye kitabu cha Warumi sura ya 6 mstari wa 16, kwake yeye ambaye mnajitoa nafsi zenu kuwa watumwa wake katika kumtii, mmekuwa watumwa wake yule mnayemtii, kwamba ni utumishi wa dhambi uletao mauti, au kwamba ni utumishi wa utii uletao haki. Unaona hicho kitu?
Amen.
Kwa hiyo hapa anachokizungumza zaidi ni kwamba wale watu ni watumwa wa dhambi, wale watu ni watumishi wa shetani, wale watu ni watoto wa shetani, wale watu ni watoto wa ibilisi, wale watu wanamtumikia shetani masaa yote, kwa uongo, kwa umbea, kwa matusi, kwa uzinzi. Unapotaka kwenda kuwachukua ili waje kwa Mungu ni vita kubwa, ni kuwatoa kwenye ufalme wa giza kuwaleta kwenye ufalme wa nuru. Kwa maombi, kuvunja zile roho zinazowatesa, kama ni roho za ulevi, kupiga hizo roho za ulevi, kamata zile roho za ulevi, kuzikemea mkuu wa anga wa mahali pale ambaye analeta hiyo roho ya ulevi, kupambana na wakuu wa giza wanaotenda kazi katika eneo hili. Kwa usipofanya hivyo, pia kuna uwezekano hata kama watu wamesikia wakafanya wakawa na maamuzi magumu. Unaona?
Amen.
Kwa hiyo kuna injili nyingine Mungu anataka wasikie. Utapeleka mkutano watasikia. Hata kama hakuokoka mtu lakini umepanda mbegu.
Amen.
Hata kama una nguvu za Mungu lakini bado ni ngeni. Au wengine sio ngeni lakini wamezoea utapeli, wanajua walokole ni matapeli. Wameenda sijui kwa wahuni au wauza mafuta, wauza chumvi, wamewatapeli sana. Hata akikuona wewe unahubiri injili asema ni wale wale. Kwa pia kama wamewahi kupawa sumu sana, wamewahi kuona injili jinsi, wamewahi kutapeliwa sana kwenye makanisa, wanaweza wasiokoke kwa sababu wanakuwa tayari ndani yao hawakuamini. Kwa hiyo itachukua pia muda ili waje waamini. Kwa mikutano kutokufanikiwa, sababu ni hizo tatu. Moja, watu wanakuwa hawajaijua hiyo injili unayoileta. Mbili, watu wanakuwa hawajaombea hilo anga, hawajawaombea watu waliokamatwa na hizo nguvu zinazowazuia wasiokoke. Tatu, imani potofu inaweza ikawa imetanda hilo eneo kiasi kwamba hata wewe unahubiri uzuri wa Mungu wakaona ni wale wale. Lakini nne, watumishi wa Mungu kuwa na nguvu za Mungu.
Unajua wengi wanaokoka kwa matokeo. Unaposema njoni muombewe mpone, wakija wasipone, ni ngumu kuokoka pia. Nafikiri na wewe unajua. Kwa hiyo kama ni ngumu kuokoka, maana yake ni kwamba lazima uhakikishe kile unachokihubiri kinaonekana.
Amen.
Ukikemea ukasema kama kuna mlevi hapa anaacha pombe, kama kuna kipofu hapa anaona, basi akija kipofu hakikisha anaona. Hapo watu lazima wataokoka. Lakini kama nawe unahubiri maneno tu ambayo hayapo katika vitendo, ni ngumu pia watu kuokoka. Sijajua kama nimejibu.
Amina, umenijibu. Swali jingine pia ambalo linanitatiza ni katika habari ya ushuhudiaji, labda ushuhudiaji wa nyumba kwa nyumba. Mnapita, mmekaribishwa pale, lakini utakaposema kwamba nimewaletea habari njema za Yesu Kristo, ukishataja tu Yesu, basi yule mwenyeji wako pale anakuambia kama ni habari hizo za Yesu, huyo Yesu simtaki kabisa, naomba muende. Utafika sehemu nyingine pia, labda mtu anaumwa, ukamwambia na sisi tuna dawa ya kukuponya, lakini tunakuombea kwa jina la Yesu. Anasema uponyaji nataka, lakini kama ni huyo Yesu sitaki kabisa. Sasa swali ambalo huwa najiuliza ni Yesu Kristo aliufia ulimwengu wote. Sasa kwa nini mtu anakuwa hamtaki kabisa hata kumsikia huyo Yesu? Ni nini hasa huyo Yesu alimfanyia huyo mtu mpaka akatae kabisa kuisikia? Au huyo mtu anakuwa anajisikiaje? Au anaona Yesu ni kitu gani?
Sasa hivi kuna imani nyingi zimezuka na wote wanajiita kwa jina la Upentekoste, na wengi sio wa kweli, wala hawana Mungu, wala hawajaitwa na Mungu, wala hawamjui Mungu. Kuna muhuni amefungiwa hapo Buza, yule mkuu wa wachawi, sijui kiboko ya wachawi, na wahuni wengine bado hata hawajafungiwa, wanaendelea, wanasema wanauza vitambaa, maji, machumvi, sijui na makorokoro mengine. Sasa unakuta wale watu wana watu wengi sana, kama umefuatilia, sijui kama umeona.
Amen.
Kama wale watu wanakwenda kule, wanakwenda wanatapeliwa, wanakwenda wanauziwa hayo maji hayawaponyi, wanauziwa hizo chumvi, wanasikia tu shuhuda kwamba watu wanapona, watu wanatoa shuhuda wamepona, ila yeye akinunua haponi. Kumbe zile shuhuda wakati mwingine zinakuwa labda za kutengeneza tu ili wajipatie kipato. Sasa wale watu wamechoka, wameshatapeliwa mno. Mwisho wa siku akishasikia wewe unasema neno Yesu, unajua ni wale wale. Kwa hiyo imani potofu ndiyo inayosababisha watu waseme hatutaki kuombewa kwa jina la Yesu. Maana wanaamini kwamba jina la Yesu ni la ovyo kulingana na mafundisho potofu ambao wanakuwa wameyapata ya kuizi, wameibiwa mno. Lakini jambo la pili ni dini. Hizi dini zimeletwa kwa lengo la watu kumtafuta Mungu, lakini ukiamini sana kuhusiana na dini, kuna uwezekano ukisikia neno Yesu usikie kichefuchefu. Kwa sababu kwa mfano Waislamu wanaamini kwamba zama za Yesu zimepita. Sasa hivi kuna zama za Mtume Muhammad. Sisi tunaamini kwamba Mtume Muhammad sio mtumishi wa Mungu wala hajawahi kuonana na Mungu kwa mujibu wa maandiko yao na maandiko yetu. Hakuna Mtume Muhammad hajawahi kuwa mtumishi wa Mungu. Ila Yesu ndiye Alfa na Omega. Yaani hakuna zaidi ya Yesu. Yaani hakuna mtume atakayekuja kupangua kile Yesu alichokijenga. Yeye ndiyo jiwe kula pembeni na ndiye msingi wa kanisa. Wewe ambayo sasa umeamini kwamba Mtume Muhammad ndio sasa anaendelea, lakini Yesu zama zimepita. Mimi nitakapotaka kuombea kwa jina la Yesu, wewe na uhakika lazima utakataa.
Amen.
Unaona?
Amen.
Utakataa. Utasema mimi nataka yule ambaye zama zake hazijapita. Na mimi ambaye ninaamini kabisa kwamba Mtume Muhammad sio mtumishi wa Mungu, na historia yake ninayo, na amezaliwa mwaka 570 baada ya Yesu kuzaliwa. Na Yesu anakuambia kwamba atakayejenga nje ya msingi huu anakuwa penye. Asa mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Atakayekuwa penginepo huyo ni mwivi. Ameongea maneno ambayo amefunga kwamba hatutajenga tena nje ya jina la Yesu. Maana ndio jina tulilopewa wanadamu wote. Kwa hiyo sababu kubwa ni hii kwamba sisi tunaamini kuhusu Yesu, na huyo mtu unayekuwa anasema sitaki Yesu ni mafundisho ya kidini, wengine ni kutapeliwa kwingi. Anakuwa ametapeliwa sana. Unaona? Kiasi kwamba sasa anafunga moyo wake, anakuwa hawezi tena kupokea kuhusiana na hicho ambacho wewe unataka kumwambia kuhusiana na Yesu.
Amen.
Ila tu kama wewe ukitaka sasa baadaye kuelewa, Lazima uchukue hatua ya kumuonesha. Uwe na muda, kama ni kumtembelea kila baada ya muda kadhaa unamtembelea tena, aone utofauti au amjue huyo Yesu ni mtu wa namna gani. Atafunguka, atakwambia nilitapeliwa, waliniambia nitoe hela nitapona, nikatoa sikupona, waliniambia hivi, ndio maana nikawa sitaki tena kusikia habari za Yesu. Au nilikuwa sijui, nilikuwa nimeambiwa kwamba Yesu zama zake zimepita, nilikuwa nimeambiwa Yesu hakufa msalabani, kumbe Yesu kweli ni halisi. Baada ya kuwa tayari amekwisha kuona mara kadhaa na umeshapelekea habari na kumuombea.
Amen.
Kwa hiyo kitu kikubwa hapo ni hicho kinachosababisha. Sijajua kama nimejibu.
Amina, nimekuelewa mchungaji.
Swali yameisha au unaendelea kuwa na maswali?
Hapana, ni hayo.
Kwa hiyo nashukuru kwa sababu umeniuliza hayo, lakini pia ujue au tujue wote tujue kwamba njia rahisi ya kuweza kusimama na Mungu na kuweza kumuona Mungu anatenda kazi kwa wengine, au umeomba maombi unataka kuona majibu ya yale maombi, yote mazungumzo niliyoyasema hapo yazingatie. Ukizingatia kwamba kwanza maombi tunakuwa tuko tunapigana na kitu gani na kinakuwa kimefanyika kweli kile kitu. Sasa unapokuja kutaka kuona matokeo ya mwilini, lazima uachilie ulinzi wa Mungu. Wewe nikupe mfano. Siku moja mimi nimelala. Nikiwa nimelala, kwanza niliomba, nimeomba, nimeomba usiku mzima, mimi ninaomba. Namuomba Mungu asimame katika hiyo ibada, atende katika ibada. Ilikuwa ibada ya Jumapili. Nimelala madhabahuni siku ya Jumamosi. Imefika saa 11 asubuhi, nikawa nimeenda kulala. Nimelala nikaota ndoto. Wamekuja watu na wengine kama wanyama. Wakapanda pale madhabahuni, wakakuta kuna miche midogo midogo mingi kama nafaka zimepandwa. Wakaanza kuzing'oa, wakang'oa, wakang'oa, afu wakakanyaga kanyaga, wakakanyaga kanyaga. Mimi nilikuwa nawaona nikasema, wanang'oa miche yangu, wanang'oa nafaka zangu. Wale watu walipomaliza kukanyaga kanyaga wakaondoka. Walivyoondoka wale watu, nikawa sasa nahangaika. Nikastuka kwenye ile ndoto. Nilivyostuka nikajiuliza, hii ndoto maana yake nini? Hapo nikasikia sauti. Sauti kaniambia, yote ambayo unayaombea katika ulimwengu wa roho yanatokea, lakini kumbuka kuyalinda. Malaika lazima wabaki, lazima waagize Mungu aachilie malaika wa kulinda yale ambayo wewe umeyafanya katika ulimwengu wa roho, yanakuwa kweli yamefanyika. Kwa lazima waachilie ulinzi pale. Kwa lazima uombe ulinzi wa damu ya Yesu na malaika, ili yale ambayo yamefanyika shetani asije kuua, kuchinja na kuharibu. Kwa shetani huwa anaharibu kile ambacho tunakuwa tumekipanda, na kwa sababu hatukioni kwa macho, tunakuwa hatuamini kama kweli shetani anaharibu. Mara nyingi labda kama angekuja shetani akachana nguo yako kwa mikono ukamuona, unasema kweli shetani ameharibu nguo yangu. Lakini kumbe tunapokuwa tunaomba kile kitu kinakuwa halisi, kinafanyika. Na shetani huwa anaharibu kweli. Lakini katika kuharibu, ili asiharibu, tuwe tunakumbuka kufunika kwa damu ya Yesu na kwa ulinzi wa malaika yale tunayoyaombea. Kwa mfano kama ni ibada, sema Bwana Yesu, nimemaliza kuombea ibada hii na ninaamini umetenda, basi ninaomba ulinzi wa malaika zako mahali hapa, asiwepo adui wa kuja kung'oa haya yaliyopandwa katika ulimwengu wa roho. Utaanza kuona ushindi.
Amen.
Ehe, hicho ndio kitu kikubwa cha kuzingatia.
Amen.
Lakini pia kuna wale ambao ametoka kanisani amebarikiwa sana sana sana, anafika nyumbani kiu yote alikuwa nayo, labda kiu ya kufunga, kiu ya kuomba, labda aende kupatana na wenzake waliokuwa wamegombana nao, inaisha. Akirudi tena wachungaji wanapiga kelele, hivi kwa nini hamsikii? Kwa nini hamsikii? Nimehubiri sana bado hamtaki kusikia. Shida kubwa inakuwa haipo kwa wale watu, shida ni uelewa. Yule mtu anapokuwa anapokea lile neno kanisani, analielewa na wala hakudharau na wala hataki kulipuuza. Lakini kumbuka kuna mwivi ambayo ni shetani, haji ila aibe. Anapoondoka kwenye mlango wa kanisa, shetani anamdaka, anaanza kumhubiri kimawazo, Kule nakutana na changamoto mbalimbali, zingine za kifamilia, zinamsonga pamoja, shetani anakuja kumsonga, hatimaye analing'oa lile neno ambalo lilikuwa limepandwa moyoni, anaweka usumbufu wa maisha haya. Kwa yule mtu hawezi tena kuendelea katika yale ambayo alikuwa ameamua. Kwa kitu kinachofanya pia mtu apokee kanisani, akifika nyumbani yale ambayo ameyapokea, baraka alizokuwa amezipokea asizione, ni kwamba anakuwa ameibiwa akiwa njiani. Shetani anaweza akamtamanisha wanawake, akamtamanisha vitu vya ovyo, akamtamanisha vitu vya ajabu, akamletea hasira, akafika nyumbani wakapigana na mume. Baraka zote alizokuwa amezipokea pale kanisani, miemko yote ambayo ilikuwepo ikafa. Mwisho tena akarudi tena kuwa vile vile alivyokuwa mwanzo. Kwa tunashauriwa kwamba unapomaliza ibada, wewe ambaye umehudumiwa, ukifika nyumbani au hapo hapo ibadani, mwambie Mungu, hiki nilichokipokea naomba ulinzi wako. Ile baraka ambayo umekwisha kuipokea, mwambie Mungu, ninajua ninaenda kufanya moja mbili tatu, sitaweza mwenyewe, kwamba najua naenda kuhubiri baada ya neno hili, naomba uniwezeshe, shetani asije akaiba. Naomba malaika wa ulinzi, naomba nafunika kwa damu ya Yesu baraka hizi zote nilizozipokea. Kwa hiyo na wewe ambaye sasa unakuwa umewahubiri, pia ubaki unawaombea. Hata mkulima akishapanda mbegu anakumbuka kupalilia. Wengi wakishatoka madhabahuni amemaliza, wachungaji wengi akishamaliza kuhubiri amemaliza, wainjilisti akimaliza kuhubiri amemaliza, na ndio maana matokeo ni mabaya. Watu wanabaki pale pale, wanafanya kama wameelewa, hata wanaokoka, wanaongoza sala ya toba, wanaonesha kabisa kuendelea, baada ya muda wanakata. Kwa nini? Kwa sababu yuko shetani ambaye kazi yake kubwa ni kuua, kuchinja na kuharibu. Kwa tunapoona ameokoka au labda amebarikiwa, sisi ambao tumemhubiri pia tuna jukumu la kubaki kumwambia Mungu aachilie ulinzi zaidi, ili roho zinazokuja kuua, kuchinja na kuharibu, majeshi ya mapepo yanapotumwa kwake kumvuruga kiufahamu, wengine wanapewa safari za ghafla. Unashangaa anasema nasafiri, ameokoka leo, kesho tayari anaambiwa amefiwa, umefiwa, anataka asafiri. Tunaanza kuwaombea ili kupiga zile roho zinazokuja kuua, kuharibu na kuchinja. Kwa hiyo ukifanya hivyo lazima uone matokeo makubwa. Maana kitabu cha Waefeso pia sura ya 3 mstari wa 20 anaongea neno gumu. Atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi. Nguvu ambayo inatakiwa iwe ndani yako mwenyewe inatakiwa iwe kubwa. Wewe unatakiwa uwe na nguvu za Mungu ndani yako ili zikusaidie kuyafanya yale uliyokusudia kuyafanya baada ya kutoka kwenye hiyo ibada, baada ya kubarikiwa, baada ya kuona nguvu za Mungu, baada ya kuamua kwamba naenda kufunga, baada ya kuamua kwamba naenda kuhubiri. Inatakiwa pia uanze kuendelea kuombea hicho ambacho umekipanga kwamba utaenda kukifanya kwa baraka za Mungu, ili nguvu za Mungu ziendelee kutembea ndani yake, maana Mungu atakuwezesha wewe kwa kadiri ya ile nguvu inayotenda kazi ndani yako. Tunashauriwa ukishaona nimepokea labda nimeombewa kuhusu jambo fulani, nimeombewa kuhusu jambo fulani au kuhusu uongo, nimekuwa muongo sana, roho ya uongo imeniachia, nimegalagala pale. Ukirudi nyumbani kumbuka tena kuomba ulinzi, lakini pia kumbuka kuomba nguvu, ili Mungu azidi kukuimarisha katika kile kitu ambacho unaenda kukifanya. Mungu awabariki. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa wasikilizaji hao waliosikia haya machache. Yeyote aliyejifunza, Baba, utukufu ni wako katika jina la Yesu. Amen.
Amen.